Pasaka ni nini na huadhimishwaje? Pasaka ni sikukuu muhimu zaidi katika kalenda ya Kikristo na huadhimishwa na maelfu ya watu duniani kote. Huashiria Yesu kufufuka baada ya kufa msalabani. Siku zote Pasaka huwa siku ya Jumapili ya kwanza baada ya siku 40 za kumaliza mfungo wa Kwaresma. Mwaka huu Ijumaa Kuu imekuwa Machi 29 na Jumapili ya Pasaka ni Machi 31. Kwa nini tuna Ijumaa Kuu na Jumapili ya Pasaka? Siku ya Ijumaa Kuu Wakristo huadhimisha mateso na kifo cha Mwokozi wao Yesu Kristo msalabani. Sherehe ya Pasaka ndiyo sherehe kuu kuliko zote katika kanisa, ambayo watu husherekea ufufuko wa Yesu baada ya mateso na kifo chake kipindi cha Kwaresma. Askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Askofu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, anasema bila Pasaka hakuna Ukristo, na anasisitiza ni vyema watu kuishi matendo mema kama ishara ya kufufuka pamoja na Kristo. Wakristo watumie fursa hii kumrudia Mungu, kuongoka na kusimama kidete katika imani yao. Pasaka inaadhimishwaje? Ulimwenguni kote kutakuwa na ibada ya kukumbuka kufufuka kwa Yesu. Siku hizi husherekewa kwa watu kufanya ibada, kutazama filamu ya Yesu, kufanya tafrija na wengine kupokea zawadi kwa kuing'arisha siku hii kwa mapambo ya mayai. Lakini uhusiano wa Pasaka na mapambo ya mayai ni upi? Ndiyo, hayo hayo mayai. Mayai yanawakilisha maisha mapya. Ndio sababu ishara hii inatumiwa kuashiria tukio hilo. Kwa kawaida, mayai ya kuku yanachemshwa na kisha kupakwa rangi na kupambwa. Lakini muhimu katika sikukuu hii ni kueneza upendo na mshikamano. Ninakutakia heri na fanaka katika sikukuu hii ya Pasaka.